Huwa kuna human morphologies, yani maumbile ya watu. Kuna watu warefu, kuna watu wafupi. Huwa kuna watu, kwa mfano, watu warefu huwa wanaongoza sana hapa duniani kuwa wavivu. Kwa sababu gani? Watu warefu ndio wanaongoza pia kufanya kuendesha miradi kwa remote. Yani maana yake tu ni kupiga simu, vipi hapo eh? Biashara inaendaje? Kukoje? Huwa watu warefu ni wavivu kwenda, lakini si kwa sababu wana mapepo ya uvivu, ni ile human morphologies. Yani wao wakiwa warefu wanajisikia ni kama wameshafika kwenye biashara, wakiwa pale wanajiona ni tayari wameshakwenda kwenye mradi, na ndio maana watu warefu wanaongoza kupata hasara, kwa sababu kijana anawaambia tu hivi, kazi inaenda vizuri, naye anafurahia, kumbe kule hamna kinachoendelea. Lakini hii sio shetani, hii ni uumbaji, nature. Lakini pia tuna watu wafupi. Watu wafupi duniani ndio wanaongoza pia kukamatwa na vibaka, ndio wanaongoza pia kuvamiwa na majambazi, watu wafupi. Kwa sababu mtu mfupi akisimama mahali anazungumza ukubwa wa TV yake, hata hajaulizwa, TV yangu ni inchi 72, TV yangu ni inchi 200, huwa anazungumza. Kwa hiyo watu wafupi ni watu wanapenda kuzungumza, hawana pepo, hana shetani, huwa ni morphologies, uumbaji tu. Kwa hiyo unasikia tu, hata kama hajaulizwa umesema mpaka ngapi, unasikia nimemaliza form 6, haleluya. Niliwahi kusoma kutunza maiti mochwari, lakini nimeacha. Yaani wanazungumza ni watu. Kwa hiyo mimi nikikutana nao huwa najua tu hapa leo kazi ipo. Hapa leo nitasikia hata yale sijauliza, hapa leo nitasikia hata yale hayapaswi kusikia, lakini hakuna pepo hata mmoja. Ni human morphologies, yani uumbaji wake, uumbaji wake. Sema ni watu wazuri sana, lakini pia ni watu wanayoharibu juhudi zao, kwa sababu kila wanachokifanya wanasema kwa nia ya kushindana. Huwa wanataka kumshinda mtu fulani. Unajua wanajihisi hawaonekani, kwa hiyo wanajitahidi sana. Kwa hiyo ni kama vile niko hapa, napotaka mnione lazima nitakanyaga hapa ili nionekane. Sasa nikipanda hapa lazima navunja. Kwa hiyo wanajitahidi ili muone. Kwa hiyo hakuna pepo, ila tu ni nature, yani nature. Kwa hiyo tunasema huyu jamaa mfupi ana mashetani huyu, hana hata moja. Na mapepo yanasema kabisa mtaani kwake sijafika wiki 2 sasa.